Kuna matatizo, lakini unayajua wewe kwa sababu hayaonekani. Sasa huyu alikuwa na tatizo linaloonekana, mkono ulikuwa umepooza. Yesu kwa sababu alikuwa na maadui, wakamvizia wakamuuliza, je, ni halali kuponya siku ya Sabato? Yesu akawauliza, ni nani aliye na kondoo au mbuzi au punda amedumbukia shimoni siku ya Sabato asimwopoe? Kwa hiyo kazi yetu sisi sio tu kukuhubiria, tunahakikisha kila aliyedumbukia shimoni anatolewa shimo. Yesu akamwambia yule aliyepooza, akamwambia nyosha mkono wako. Hakumwombea. Mwambie jirani yako, hakumwombea. Jana nilikuwa nakwambia maelekezo na maombezi. Sasa ni yeye akubali kunyoosha au aache. Kwa hiyo wakati mwingine maelekezo unaweza kuambia kwamba kesho ulete maiki hapa, kesho uje na bati, kesho uje na kitu. Inawezekana hata hicho kitu ulichokalia hujanunua. Watu wanaanza kutetemeka, achana nayo. Kuna siri ya ajabu.